Haleluya.
Amen.
Eti Mama Jackie, maisha yako sasa hivi yanaendaje?
Baba, namtukuza Mungu.
Amen.
Namtukuza Mungu wa Nabii Joshua.
Unamtukuza Mungu kwa habari ya maisha yako.
Sana baba. Na kila sababu ya kumwambia Mungu anabii asante. Yeye ndo kadownload maisha yangu.
Ndiyo amedownload.
Namtukuza yeye.
Ndiyo.
Mnayeniona hapa ni Mungu wa Nabii Kapaya.
Ndiyo.
Sio ndugu zangu bali ni Mungu. Na nina kila sababu ya kumwambia.
Kuna pepo limekuyumbisha hizi wiki 3.
Amina baba.
Lakini ngoja tushughulike nalo.
Amen. Asante Mungu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Alikuwa anaomba, alipopanda hii mbegu anasema mbona kama nabii anikumbuki.
Amina baba.
Amen.
Amen.
Mbegu yako imekukumbuka leo.
Amina baba, namshukuru Mungu wa Nabii Joshua.
Amen.
Amen.
Kuna jini limewekwa, kuna mtu yuko pale nyumbani kwake amekaa chini ametulia sasa hivi.
Amina baba.
Amen.
Amen.
Na amejificha.
Amen.
Eti anasema hakuna kufanikiwa. Amen.
Amina.
Simuona maisha yako na mambo yako jinsi yalivyoyumba sasa hivi.
Amina baba. Yes.
Ulimshukuru Mungu tu sasa hivi kwa sababu nabii amesema. Ila kuna mahali wamekuyumbisha.
Amina baba. Amina baba, ni kweli.
Amen.
Ni kweli.
Mauti inapokaa ndani ya maisha ya mtu, sio rahisi huyu mtu kufanikiwa, kwa sababu mauti alikuwa anasikiliza.
Amen. Amen.
Alipoenda jirani ama rafiki kwa mganga wa kienyeji, alipoenda akasema ngoja niweke mtu wangu hapa. Wewe unapambana na maombi kwa sababu maskini huna macho ya kimungu, unajikuta mambo yako yanaharibikiwa, lakini adui yako nasema leo atapigwa kwa jina la Yesu.
Amina baba.
Nasema adui yako atapigwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Juzi kuna irizi ameleta hapa, kuna mtu ameleta hapa ofisini, lakini kuna mtu mwingine bado yuko pale nyumbani. Amen.
Amina baba.
Ule wimbo wa askari unasemaje? Unasemaje tena? Alipoleta nikamwambia bado kuna mwingine
Amina baba.
yuko pale nyumbani sasa na ananisikiliza, ananiambia nabii, niache nijifiche.
Amen.
Haleluya.
Amina baba.
Yaani anaendelea kung'ang'ania, anasema mimi nililetwa, ngoja ning'ang'ane, nimetulia, niache nitulie. Kwa nini wawatesa? Amen.
Amina.
Yaani amejificha, amekaa pale. Amen.
Amina baba.
Alafu namuona ameng'ata, sijui ni kisu gani, sijui ni wembe gani ameung'ata. Anasema muendelee kuumwa na msifanikiwe. Juzi kuna jini ameniletea, lakini bado na lingine liko pale.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ametulia, amekaa, amekula pozi, alafu huku ameweka kisu mdomoni. Yuko pale amekaa na anasubiri. Anasubiri kwa upako huu. Leo tutamyeyusha hapa. Au tumuonee huruma tumwache.
Hapana.
Eh?
Apigwe.
Tuamue tu tumwache. Eti mwenyewe Mama Jackie unataka tumwache ule mwingine?
Baba katwe kabisa.
Wewe umemuona mwingine, alafu kuna mwingine tena.
Baba, mimi nampandia mbegu ya mchawi.
Ameamua mchawi awe. Sasa kwa sababu amepanda mbegu. Kwa sababu mbegu imepandwa. Sasa macho yanafunguka. Macho yanafunguka.
Amina.
Changanya roho ya kichawi. Ukitaka kumgusa nabii, gusa mbegu.
God is alive.
Nabii alipoona mbegu akasema, kwenye ulimwengu wa roho Mungu amenichukua mpaka nyumbani kwako.
Yes.
Amina.
Aliponichukua nyumbani kwako, nikafika mahali nikamuuliza Mungu, hapa ndio nyumbani kwake?
Yes. Amina baba. Amen.
Akaniambia prophet, hapa ndio nyumbani kwake.
Amen.
But nimeingia nyumbani kwako, kuna kitu naona kama mgomba.
Amina. Amina baba.
Ndio kama mgomba. Ni kweli ama ni uongo?
Amen. Ni kweli kabisa.
Yeah! Ninaanza kuingia dono kama kitu kama kigeti. Naona geti kama hili hapa.
Amina baba. Amen.
Nilipoanza pale profesa. Nabii amesikia habari ya mbegu. Hapana. Hapana, lazima nitabiri. Ukitaka kuwa adui yako, panda mbegu. Waliokufuatilia kwa habari ya kazi, panda mbegu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilipofika mahali hapa,
Amina baba. Amina baba.
kuna kitu nimekiona kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Nimefika pale, nikana kwamba nafungua kitu kama geti hili hapa.
Yes. Amina baba.
Nafungua kitu kama geti.
Amen.
Naona kama mabati.
Amina baba.
Mabati. Nilipoingia hapa nyumbani, nikaona kitu kama matofali natamani kujenga. Naona matofali ya kwanza kidogo.
Amina.
Naona haya hapa ya pili.
Amina baba.
Kale profesa. Kuna mchawi unazuia habari unabii. Wewe hakuna mahali ya mtu hapa unapokaa, mahali gani unakaa sipajui. Kila wewe mahali unakaa mpaka kitanda chako unakijua. Ngoja nikamsalimie nyumbani kwake. Nani anataka nimsalimie nyumbani kwake? Karibu pesa. Hey! Aliposikia mbegu,
Yes.
mambo yakaanza mengine.
Amen.
Nilipofika mahali hapa, nimeingia nyumbani kwake.
Amina baba.
Nimefungua geti.
Amen.
Nimefungua geti.
Amina baba.
Nilipofungua geti nikaona mbele yangu, ninaona kama I don't know, kama kimgomba.
Amina baba.
Kimgomba.
Yes.
Nilipotoka nilipoona kimgomba ambacho sasa hivi natazamana nacho.
Amina.
Nimetoka hapa kwenye mgomba, naona nyumba hii hapa. Nyumba hii hapa.
Amina.
Naona nyumba hii hapa.
Yes.
Natoka chumba cha kwanza.
Amina baba.
Naenda chumba cha pili.
Amina.
Nikitoka chumba cha kwanza, naona watoto wako wa kiume wanalala hapa.
Amen.
Nafuata hiki cha pili ndio tunacholala. Nilipoona hiki chumba cha kwanza, nikaona kuna matofali haya hapa yamejipanga.
Yes. Amina baba.
Haya matofali yaliyopanga, kuna mzigo ninauona hapa nataka ukaletwe sasa hivi.
Amen. Amen.
Karibu meza. Sio tu kutabiri nje.
Amina baba.
Naweza kusema kwamba prophet amefika.
Amina baba.
Ngoja niingie mpaka chumbani kwake.
Hallelujah.
Sio tu useme kwamba prophet aliprophesy nje.
Yes.
Ngoja niingie mpaka chumbani kwake.
Yes.
Karibu meza. Eti mtumishi unaniruhusu?
Baba karibu, ingia tu.
Say professor. Naona nilipofika hapa, naona kitanda hiki hapa.
Amina baba. Yes.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli baba.
Hiki hapa nakiona hapa.
Amen.
Naona dono kuna kitu gani? Naona kitu kama dono kama dirisha.
Yes.
Alafu ninaona kuna nyumba hii hapa haijazungushwa kitu kama haijazungushwa fence.
Amina baba. Amina.
Subiri. Hatuigizi.
Amina baba.
Hayo mambo sio manabii wa mchongo.
Unajua mchongo na ambao wanachonga, mimi sichongi. Subiri. Nilipofika mahali hapa, nimeona hii nyumba yako, nimeona hizi tofali, nimeona nyumba hii hapa, na ninaona huyu mtu hapa ni adui yako.
Amina baba. Amina. Amen. Amen. Ni kweli baba.
Kila mtu ambaye ni adui yako hatasimama kwa jina la Yesu. Adui yako hatasimama. Nasema hatasimama kwa jina la Yesu. Nimetoka hii hapa, naona upande wa chini, naona nyumba ambayo imezungusha geti, imezungusha ukuta.
Amina baba. Amina baba. Yes.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli baba.
Hii hapa haina ukuta.
Amina.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli baba.
Lakini ninaona hii nyumba ninayoiona hapa, adui, naona waganga wakiletwa hapa
Amina. Ni kweli kabisa.
kwenye hizi tofali. Na leo sitaki uende wewe, nataka niamshe shujaa mwingine.
Amina baba.
Utauleta ule mzigo au tuache? Can I go? Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Maadamu ni mtoto anayesali katika kanisa hili, mtoto wangu wa kiroho ambaye wachawi na waganga nasema watakufa. Maadamu wanajitoa kwa habari ya nabii, maadamu wanatumika kwa habari ya nabii Joshua, hakuna mtu atakaye kutesa. Nasema hakuna mtu atakaye kutesa. Nataka sasa hivi waamke mtumishi mmoja na nabii mmoja, na kama kuna mgeni pia, nataka mgeni ambaye hujawahi kuingia kwenye kanisa.
Amina baba.
Wewe ambaye hujawahi, inuka. Hujawahi, hujawahi, hujawahi kabisa, si ndio jamani? Alafu aende na mwenyeji mwenyewe.
Amina.
Watoto wako wapi?
Jackson. Jackie. Kimbia.
Wewe ni mgeni kabisa, hujawahi kufika hapa kwenye kanisa hili.
Sijawahi kufika hata siku moja. Leo ndio siku ya kwanza.
Leo ndio siku yako ya kwanza.
Ndio.
Tunataka aende na mgeni. Songa hapa. Songa hapa. Hatuigizi.
Amina baba.
Nimeleta mgeni, asije akasema kuna fake kule. Wewe si mgeni. Kuna mtu unamjua hapa? Kuna mtu unajua jua?
Ndio namjua.
Yule pale ndo unamjua. Unamjua yule pale?
Ndio.
Ulishe kuonana mimi naye?
Hapana.
Hata mara moja.
Sijawahi kukuona wala hata siku moja.
Hujawahi kuniona. Leo ndo mara yako ya kwanza kuniona.
Leo ndio first one.
Ndo first.
Ndio.
Basi leo kuna unaenda kuona vitu. Si ndio jamani?
Amen.
Wako wengi. Gari yako ipo.
Amina baba.
Mzee jeshi huko. Nyanyuka, kachukue gari. Mpe funguo ya gari. Unapajua? Nani anapajua? Yeye anapajua. Njia anaijua vizuri.
Eh, baba.
Ngoja waende wote.
Amina baba.
Amen.
Amen.
Nende. Ili jopo lote hapa. Tumchukue mtoto ama tumchukue wewe mwenyewe? Nenda wewe mwenyewe.
Amina baba.
Mtoto hata ingile mikiti mikiti. Huyu hapa nimemwombea kuanzia leo. Baki kwanza wewe ndio unapigwa vita, watoto bakini. Nenda mwenyewe.
Amen.
Amen.
Amina baba.
Nendeni haya. Go. Yeah. Huo mzigo nataka muulete kama ulivyo. Huo mzigo nataka uje kama. Kuna mtu amekaa pale ameng'ata wembe, mkimkuta njooni naye mpaka hapa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nataka mjue sio maigizo, sio nabii wa maigizo. Hatuigizi habari ya mambo. Kuna manabii walevi na wanywaji wa pombe. Chana nao, chana nao, simama na Mungu aliye hai. Chana nao. Amen. Na wanaodhulumu watu, chana nao, simama na Mungu aliye hai.
Siku ya leo nataka tuone miujiza na yale nimeshayatenda sana. Nataka leo tutende tuone wote wakati wote.
Amen.
Kabla hajaondoka, waambie kabla hajaondoka pale, waambie pale yule mwenye gari aje nitoe maelekezo zaidi. Aje mzee mjeshi ambaye hapajui kabisa. Si ndio? Nani anataka muone yule mtu? Unataka umuone yule mtu?
Amen.
Nani alienda? Wewe ulienda. Kuna chochote, kuna mtu alikuacha katika ile eneo?
Hapana, tulienda wote watatu.
Mlienda wote, walienda wote. Wote watatu.
Ndio,
Mlikiona wote ama kuna ujanja ulifanyika?
hamna ujanja wote uliofanyika.
Waambie kanisa.
Mimi ndio niliyoshuhudia, na
Simama, simama waambie kule. Songeni huko.
mimi tumetoka hapa tumekwenda mpaka
Ongeza sauti, ongeza sauti. Ongeza sauti vizuri. Kitege vizuri kwenye midi.
tumetoka hapa tumeelekea eneo husika.
Ndio.
Tumefika kule tukaenda moja kwa moja mpaka eneo la tukio.
Aha. Oh, weka maiki karibu.
Tumefika pale tukaangalia kwenye matofali.
Aha. Aha.
Tulipoangalia kwenye matofali,
Uliona nini? Kwanza ulipofika kwenye nyumba uliona kitu gani? Mama Jana, simama.
kwanza tulianza kukutana na mgomba.
Ulianza kukutana na mgomba kama nabii alivyosema.
Ndio, ndio.
Aha.
Tumefika kwenye mgomba tukapita, tukaona tofali za kwanza, tukaachana nazo, tukafuata tofali nyingine ambazo ndio ziko nyingi.
Aha. Na ni kweli ni nyingi.
Tumefika, ni kweli ni nyingi,
Zinafika ngapi wewe ukikadiria?
kwa makadirio yangu zinafika kwenye 500 au 400.
Ni kweli. Simama, simama moja. Mungu amekupa zawadi
Namshukuru Mungu wa nabii baba. Ni ziko 221.
221.
Amen.
Kwa hiyo ni makadirio halisi ya huyo.
Amina baba.
Zote ulipata kupitia baraka ya neema ya kinabii.
Baba, namshukuru Mungu wa nabii. Sina kazi nyingine zaidi ya kazi ndogo ndogo nilizobarikiwa na babangu wa kiroho, baba nabii.
Ndiyo.
Na ni baada ya kuacha kazi niliyokuwa nafanya ikawa ina kibali, ndivyo nilivyopewa tamko na baba.
Aha. Aha.
Akasema sijawahi kuona mtu atakayefanya kazi ya Mungu, Mungu akamwacha.
Ndiyo.
Ndivyo nimezinunua kwa fedha ambayo imetokana na baraka babangu wa kiroho.
Amen, amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amina baba, nashukuru Mungu.
Aha, tuambie wewe shuhuda.
Kwa hiyo tukafika kwenye tofali zile tukakagua.
Aha. Ndiyo.
Katika kukagua hatukukiona hicho kitu chenyewe.
Aha.
Baada ya kuzunguka zile tofali kuangalia, ndio tukaja tukakiona hicho kitu kimewekwa katikati ya tofali.
Kina nini ulivyokiona wewe?
Nilivyokiona kina pesa ya zamani ambayo inatundwa katikati, alafu kina kiwembe, alafu kimefungwa na vyuma viwili ambayo hivyo vyuma hivyo vimeshikilia pesa hiyo pamoja na kiwembe.
Aha. Hebu. Umemwona mtu huyo hapo? Amekula wembe ajala. Amekula wembe ajala. Si umeona jinsi alivyokula wembe? Wewe ndiye uliyemuona. Nataka msiniambie, nataka wewe unieleze au sina habari na usimameni huko. Simameni huko. Tunataka wewe usinasema ndio mgeni. Tuambie.
Mimi ndio niliyomkuta pale chini ya tofali.
Hawa watu hawajakuacha.
Hawa aliwaacha nyuma, wakati tunatafuta tulikuwepo wote, tuliwaacha nyuma.
Uliwaacha nyuma. Ehe.
Mimi nikazunguka zile tofali wakati tunaangalia, kupiga macho katikati ya tofali, mimi mwenyewe binafsi, mimi ndio leo kiona kiko katikati ya tofali.
Ehe. Ndio. Ndio. Wewe mwenyewe. Wewe ndio uliyekiona. Eti ni kweli tu.
Amina baba, ni
Piga Yesu kelele. Ngome zimeanguka. Bwana ametutetea. Ngome zimeanguka. Bwana ametutetea. Sema ngome zimeanguka. Sema tena ngome zimeanguka.
Wageni.
Mimi napenda kusema kwamba.
Wewe na wewe Mama Jackie, juzi ulileta kitu cha aina gani?
Nilileta baba, yani kiliwekelewa kwenye mafuta. Mimi napaka mafuta nikakuta kitu nilivyokitoa. Nikasema ukiwa ni roho, lazima mimi nitalala hapa kitanda hiki nampeleka babangu.
Njoo na yule ambaye ulikuja naye. Njoo, kuna mtu ambaye njoo, njoo.
Glory. Kimbia.
Kile kitu mlikileta kwa nabii?
Ndio baba.
Mlikileta kwa nabii?
Ndio baba.
Ama mliagana kuna jambo ambalo mlipanga huko?
Hapana baba.
Mlikiona wenyewe mkaja nacho madhabahuni.
Nilikiona mimi wakati nakuja kuniambia nina mzigo, nataka nimuonyeshe prophet.
Ndio.
Baba yangu najua ana neno la kuniambia hiki ni kitu gani.
Nasikia?
Amen.
Kuna mzigo aliokuta wapi?
Kwenye mafuta ya kupaka.
Aliouona kwa macho yake kwenye mafuta.
Amen.
Alafu kuna mzigo ambao sasa tafsiri ya wembe, unajua maana yake ya wembe nini? Roho ya mauti.
Amen.
Fedha ya zamani maana yake nini? Umaskini. Sasa hautokuwa maskini.
Amen.